Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristu. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi ni Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro. Leo ni tarehe 13 Oktoba. Wazo letu: unaposhukuru unamgusa Mungu. Unaposhukuru unamgusa Mungu. Somo linalotuongoza ni kutoka katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 mstari wa 17 hadi wa 18. Si 10 walitakasika? Wale 9 wako wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Ndugu msikilizaji, kuna hadithi juu ya mtu aliyegundua gara ambapo shetani hutunza mbegu zake tayari kwa kupandwa kwenye moyo wa binadamu. Aligundua mbegu za kukatisha tamaa zilikuwa nyingi sana kuliko mbegu nyingine. Alijifunza kuwa mbegu hizo zilifanywa kuchipuka karibu kila mahali. Shetani alipoulizwa juu ya mbegu za kukatisha tamaa kuweza kuchipuka kila mahali, alisita kidogo na kukiri kuwa kuna sehemu ambapo haziwezi kuchipuka. Wapi? Aliuliza mtu huyo. Shetani alijibu kwa huzuni, katika moyo wa mtu mwenye shukurani. Tunasoma katika Injili ya Luka kuwa Yesu aliwatibu wakoma 10. Mmoja ambaye alikuwa ni mgeni alirudi kumshukuru. Yesu alioji, si 10 walitakasika? Wale 9 wako wapi? Luka sura ya 11 mstari wa 17. Yule mgeni alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti ya juu. Alihesabu baraka. Baraka zake alizifanya zihesabike kwa vile tendo lake linasimuliwa vizazi hata vizazi. Kushukuru kulimgusa Yesu. Unaposhukuru unamgusa Mungu. Sema asante sana kwa machache na makubwa, kwa vitu vya kawaida na visivyo vya kawaida. Kila ambacho huwezi kukilipa kwa hela, angalau kilipe kwa shukurani. Uhitaji pesa kusema maneno asante sana. Kushukuru ni kulipa deni. Yeyote anayepokea tendo jema kwa moyo wa shukurani, tayari huwa amelipa awamu ya kwanza ya deni. Shukuru kwa ulivyo navyo, utaishia kuwa na zaidi. Ukifikiria ambavyo hauna, havitatosha kamwe. Maneno asante sana ni sala nzuri sana ambayo mtu yeyote anaweza kusali mara nyingi. Ndugu msikilizaji, tujioji, tutafakari. Kwa nini wakoma 9 wakumshukuru Yesu? Kwa nini mkoma mgeni alimshukuru Yesu? Hadithi juu ya gara la mbegu inakufundisha nini? Tusali na kuomba. E Yesu, tunakushukuru kwa neema unazotujalia. Tunakushukuru kwa moyo wa kushukuru. Tusaidie tuendelee kuwa watu wa shukurani. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padre Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia ya Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niliyekuletea tafakari unaposhukuru unamgusa Mungu. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kitabu cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu, kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba, RC Bookshop Musoma, Catholic Bookshop Moshi, Catholic Bookshop Msimbazi Center, Dar es Salaam. Unaweza kusikiliza Radio Mbiu kupitia tovuti www.radiombiu.co.tz na kufuata kupitia mitandao ya kijamii kwa jina la Radio Mbiu. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.